Hela yetu bank, GSM katoa hela yake bank, katutengenezea timu ya maana. Unajua hawa Wakongomani hawa, nilikuwa naongea nao pale kina Ikangalombo.
Kuja serious.
Nikamwambia nyie Wakongomani tumwambia mje kwenye friend match. Sisi Jumatano tuna mechi ngumu hapa ya dabi. Tuchezeni mechi kirafiki. Kadri muda unazidi kwenda mbele, sijui ndio vumbi linachanganya, siwaelewi hapa.
Walikuwa wanautaka tu.
Wanakaza tu, yani wanakaza na yeye akatuvunjia wachezaji hapa. Na sisi tupo kwenye maandalizi yetu tuende kwenye Kariakoo Derby. Kwa hiyo niwapongeze pia, wamecheza mechi nzuri, mechi ya ushindani. Hii timu ni ya Champions League. Wameshika nafasi ya pili hawa Kongo. Mabibi na mabwana. Hawa ni timu ya Champions League imeshika nafasi ya pili Kongo. Mwaka jana, mwaka msimu uliopita walikuwa mabingwa wa Kongo. Kwa hiyo ni timu ambayo daraja lake sio daraja la kawaida. Very strong team na wamecheza vizuri. Mimi ni wapongeze. Waulizeni na wengine timu wanazocheza nazo, wanacheza mashindano gani? Hii ni muhimu sana, si ndio bwana Alama? Kila mtu aseme kwenye tamasha lake amecheza na timu inayocheza mashindano gani. Sisi Yanga Champions League material.
Kwenye kusherehesha hapa ni kama mlikuwa mmelipa kisasi pia. Mkaanza kuonyesha video ya goli walofunga watani zenu jana kwa kile walichokifanya wao, Simba wao kama kumpiga
Ndio. Kawaida Yanga huwa hatulai na deni. Yanga ni nipe nikupe. Ukitupa tunakurudishia. Sisi huwa hatuna tabia ya uoga, tuna tabia ya kulala na deni. Yule Simba ambao wao walimwekea mpaka askari hapa mitutu kama 80 kumlinda, GSM alikuwa anamchezea sharubu tu. Anamchezea sharubu, anamnywesha maziwa, anasema tushagonga sana hapa.
Kwamba hana madhara.
Kwa hiyo tumwaonyesha hawa kwamba yule mnyama anatisha kwao. Wamekusanyana hapa vikundi vyao, wamekuja na manondo kibao, wameshindwa kumfungua. Sisi tumemfungua, tumemshika sharubu na tumemnywesha maziwa. Safi kabisa.
Yule Simba wapi yule?
Ali, kwenu nyewe hii ni mechi ambayo
Waliokuja hapa ndo Simba maonyesho. Yule ndo Simba mwenyewe sasa.
Yule alikuwa anamchezea
Waliokuja hapa Simba Samnage 77 wale. Simba mwenyewe kamshikwa na Gharibu ndevu hivi. Anaambia unaijua hela wewe? Simba akaitikia, tulia hapo bosi ashike ndevu hizo. Tulia, tulia, tulia. Bosi amelichezea pale Simba vizuri. Kwa hiyo sisi hatulali na deni ndugu yangu. Ukitupa tunakupa.
Semaje?
Okay, sawa.
Juzi ulisema kwamba kutakuwa kuna surprise ama mtashusha mashine.
Ehe.
Pia utatuonyesha ambayo tulikuwa mbali hiyo jezi kama ndio ile ambayo imeandika maandishi. Kule ulikuwa mbali sana hatujaiona.
mbali.
Hii mnataka muione?
Pesa ipo benki. Pesa zipo benki.
Kwanza uzi mmeuona, uzi ni wa Oma, umeona?
Mbona wa tofauti?
Wa Oma, mmeona uzi? Mnauza, mshika alama. Mnaonaje uzi waandishi?
Wenyewe.
Wenyewe.
Wenyewe tuna mwaka huu designer wetu huyu Mfaransa kapania kweli kweli, anatoa vitu kwenye quality yake. Ndugu yangu, dirisha la usajili linafungwa tarehe ngapi? 15. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 9.
Tuwe na subira. Tutapiga Yanga Day nyingine hapa.
Bado ni yule yule anayefanya mazoezi.
Mama, kuwa na subira, kuwa na subira.
Anayefanya mazoezi pengine.
Fanya mazoezi. Wamegoma kumwachia, ametrain naye. Lakini dirisha tarehe 15 tutamalizana.
Leo pia rais kabisa mechi ya kirafiki au umesemaje?
Tutamalizana tarehe 15. Kuwa na subira. Inshallah Mungu ajalie kheri.
Watu pia wamezungumza kile ambacho wamekiongea hapa Dudu Baya kuelekea tarehe 12 kwenye ngao ya jamii.
Dudu Baya akasemaje?
Tarehe 12 watagongwa miti.
Mimi sikuwepo kiukweli. Mimi nilikuwa nyuma, sikusikia kama akasema vitu gani Dudu Baya.
Si ndio? Tarehe 12 watagongwa miti.
Tukikutana nao tena tutawapiga miti.
Si ndio?
Akasema atapigwa miti Dudu Baya.
Tutawapiga miti.
Kutana nao. Kwa hiyo kuanzia tarehe 12.
Tarehe 12.
Ndio akasema Dudu Baya hivyo.
Ndio.
Basi kauli ya mtu mzima itunzwe. Msichambue kauli ya mtu mzima, iacheni hapa.
Matokeo ya leo mashabiki na wanachama Young Africans wanachukulia serious au ni sehemu tu ya maandalizi?
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Tulichokifanya leo kinaitwa gusa unase. Gusa unase. Wewe itazame Yanga leo, mwalimu alivyozungusha zungusha vitu kama vieleweki hivi. Alafu wewe njoo mbele uje weguse. Ndipo utakapoona mnaso unapotokea. Kwa hiyo kwenu na subira. Mambo mazuri yanakuja.
Tajiri wa upande wa pili amesema pesa iko benki.
Achana nayo bwana huyu bwana, wewe tajiri itakuwa huyu bwana.
Ali, vipi ratiba ya kuelekea Zanzibar bado leo?
Timu inaondoka kesho saa 6 inshallah. Tutaondoka kwa njia ya boti kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo tutawalika pale bandari. Jamani.
Shashaman.
Bana.
Ndio kaanza au atasubiri? Tuonyeshe vitu vya Shashaman.
Leo unajua kwanza kamuita Mwamnyeto.
Bila hali. Kamuita?
Mwamnyeto njoo. Max kama akawa master hivi.
Kashaanza kujifunza.
Bana.
Umesema msimu huu mtaruka sana.
Mwaka huu tutaruka sana.
Kusonya mpaka kusonya.
Mwaka huu tutaruka sana. Shalu lile. Yaani pale kwenye box anawinda. Ukidondosha tu kapita nayo. Kama beki za kati hazina spidi hivi. Shashaman wataishi naye sana. Bonge moja ya striker. Bonge moja ya striker. Tarudia Jumatano kaka.
Na uzuri dabi alisema anaitamani.
Tarudia Jumatano. Hapa nafikiri maswali yameisha bana, mruhusu nikalale.
Sawa, unaenda kulala. Mimi sikuwepo wakati unajibu.
Kwenye mpango kazi.
Tulikuwa na mawazo mengi, lakini nikawaambia natamani kitu fulani hivi simple lakini classic, kitu ambacho kama tukifuta mabango yote haya, mtu aliyekuwa labda let's say Norway anaweza akahisi kulikuwa kuna uzinduzi wa kombe la dunia hapa. Na leo tumeseti standard ambayo wanaokwenda kuandaa michuano ya AFCON uzinduzi unatakiwa ufanyike hivi classic. Nimesafirisha yale maua kutoka nchi za mbali, tumespend hela nyingi. Niliangalia maua ya Tanzania, of course ni mazuri, lakini nikataka maua mapya, watu wenye kitu cha tofauti, nikawasafirisha. Kwa hiyo naamini msimu ujao naweza kumchukua Rihanna, naweza kumchukua Ciara. Mimi na maua huwezi kunitenganisha nayo. Yaani hii ni mwanzo. Sawa, cheka nini?
Nimefurahi hapo kwenye maua na wewe hauwezi kutenganisha nayo.
Si umeona wazungu wale hatari wale. Pigwa vitu vimetulia, sema bana hatari.
Okay. Lakini kwa wewe mwenyewe binafsi sasa, achilia mbali maua, namna ya performance ambavyo ulitaka iwe wewe hapo kwa mara ya kwanza mbele ya kwenye matamasha.
Sasa unajua mimi yes, ukiangalia mimi nilikuwa nimeweka nguvu, hata player niliwaambia tuifanye iwe sehemu ya burudani, yani isiwe na iwe yani sehemu mimi niongee, lakini burudani iwe nyingi. Ndio maana unaona in between ya introduction yangu mziki ulikuwa unapigwa sana, sababu nataka watu wa feel wawe live, wawe active, yani isiwe tu kwa sababu tu mtu anaongea katikati, lakini watu wawe active, wafurahi. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakitazamia kwamba nikisimama mimi watu waone shangwe, watu waone burudani, watu wawe na vibe kuanzia tunatambulisha mpaka tunamaliza. Kuna wachezaji wameniangusha, tumekubaliana jana watamwaga mauno, wamekataa kumwaga mauno, lakini kuna wanangu wamepatia. Lakini all in all jambo limekuwa zuri, na waambieni kwamba nimenogewa. Mwakani tena.
Utaendelea. Okay.
Bwana.